Kwanza ovyo sana. Kwanza tuwapongeze sana viongozi wa serikali, viongozi wa timu zetu mbili kwa maandalizi walioyafanya dhidi yetu. Tumewekwa kwenye kambi ambazo pengine hatukutegemea kukaa. Tumechukuliwa hoteli kadha wa kadha. Sisi Dar es Salaam Young Africans takriban hoteli 4 zote zilijaa wachezaji, viongozi wa mashabiki, wa timu ya mashabiki. Wote tulikuwa sehemu moja katika maandalizi. Tulipasha misuli moto jana katika kiwanja cha Kines. Baada ya hapo asubuhi tumetoka kambini tumekwenda kufanya mazoezi kwenye kiwanja cha Mwembe Yanga kwa lengo la maandalizi ya mechi hii. Tulikubaliana wote kwa pamoja, hii mechi Watanzania wengi wanaifuatilia. Hii mechi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi cha Tanzania, amekaa kwenye runinga, kaacha shughuli zake kwa lengo la kuangalia mechi hii. Jamani, chonde chonde, wale wote waliokuwa wakiwasema wachezaji, ukimsema Elie Mpanzu Kibisawala, ukimsema Prince Dube mwana wa mfalme, ukimsema sijui nani Joshua Mutale Dube, tunataka tukawaone leo na nyinyi mkaone shughuli ya mpira inavyokuwa pevu uwanjani.
Dube unakosa nafasi. Joshua Mutale.
Tukakubaliana kwa pamoja kwamba tunakwenda kucheza hii mechi, mashabiki wale ambao wanafahamika, umeelewa? Na mwanzo kabisa tulikubaliana line up iwe hii iwe hii. Jana mashabiki wa Simba wamefanya mazoezi Kinesi, tunawaona. Mashabiki wa Yanga wamefanya mazoezi Kinesi, wanawaona. Kwa tukakubaliana hawa ndio watakaoshiriki huu mchezo. Tumefika hapa KMC, anaingia kwenye chumba chetu Ahmed Ally akiwa na Mzaramo kukagua wachezaji watakaocheza, anataka muone huyu amuone huyu, akatuona. Tukakubaliana na yeye aende kule wakaangalie, lakini kumbe line up nyingine wameificha. Baada ya kuona Ahmed Ally ameingia ndani, kanikuta nipo na unajua ile kuweka mwili sawa, nimekula gesi, nimetulia, niko vizuri. Akamwita Mzaramo pembeni, akamwambia mwangalie kapteni yule, jana nimemuona mazoezini ni mwiba hatari. Sio bwana, Ahmed Ally anakwenda kufanya mabadiliko ya kikosi. Ahmed Ally ameshiriki kuuvuruga huu mchezo, ametufanyia uhuni wa kiwango cha lami.
Ahmed Ally
Ametufanyia uhuni wa kiwango cha lami Ahmed Ally.
kivipi? Kivipi?
Kwa sababu huu mchezo tulikubaliana wacheze. Kisugu wengi mashahidi, Watanzania wengi mmemshuhudia Kisugu akisema kwa wale ambao mlikuwa hamjawahi kumuona, kwa wale ambao kizazi kipa mlikuwa hamjawahi kumuona Tobias Gagarino, mlikuwa hamjawahi kumuona kompyuta, njoni mnione. Uongo kusema maneno haya. Kisugu amepasha mwezi mzima, GB 64 amepasha mwezi mzima,
Anasema ana injury.
hakuna injury. Sio kweli. Ahmed Ally ametufanyia uhuni, na yote ni kwa sababu ya tamaa ya pesa. Ni baada ya kijana rais wa Dar City kuahidi mshindi atapewa milioni 20. Ahmed Ally akaona kwa mazoezi aliyoyaona uwanjani, kwa namna alivyoniona mimi, kwa namna alivyomuona Uchebe Yanga, namna alivyokuwa anapiga zile kama mbizi, kwa sababu kuna tackling moja alimpiga Uchebe Yanga akaangukia mtumbwi.
Lakini tumeona kina Dr. Mo wakicheza Mzaramo, na miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga ni pamoja na Dr. Mo.
Wachezaji wangapi ambao umewaona ukiachana na Dr. Mo pamoja na Mzaramo? Mwingine ambaye unafahamu ni influencers wa Simba ambaye muda wote mitandaoni wako sinema.
Kwani Yanga wote ambao wameanza ni wale ambao wanafunga.
Ungenijibu kwanza afu kaniuliza ni nani tofauti na wachezaji wawili, nani ambao umewaona wewe zaidi ya Mamluki? Sasa hapo ndo picha ilipokwenda kuharibika. Mchezo ukawa umesitishwa dakika ya kwanza. Ulimuona Kobisi, sawa? Kobisi ameandaliwa kukaa golini, lakini baada ya kuona wenzetu wameingiza wachezaji wa ndondo, akaambiwa Kobisi jivunje.
Kumbe amejivunja.
Ile kajivunja kwa sababu ile wangetupiga hata 10 hawa.
Sio
Sio, umeelewa? Kwa hiyo niseme wazi, watu wawili wameshiriki kuvuruga huu mchezo. Wa kwanza ni Ahmed Ally kutuletea wachezaji kutoka timu mbalimbali. Kuna mchezaji ametoka Green Warriors, mimi namfahamu. Kuna mwingine ametoka hii timu ya hapa Magomeni inacheza ligi daraja la kwanza, nimemuona namfahamu. Unatuletea wachezaji wa Simba B, unakuja kuharibu radha wa Tanzania. Mtu mwingine ni Tatu Malogo, refari mbovu kuliko marefari wote kwenye ligi. Hivi Tatu Malogo, hata kama Yanga amekufungeni Simba mara 6, ndio na mechi hii ichukulia kwamba usawazishe makosa. Kizinga ni kizinga.
Yaani nikwambie tu Tatu Malogo, Kizinga mimi ni shabiki, mimi sio Pacome. Yaani hicho ulichokifanya cha kuwabeba, kuwatengenezea mazingira wajione kwamba ndio wameshinda mechi.
Kwani tuzungumze kidogo, yale magoli yalikuwa na shaka yote.
Unaweza ukawa umefunga goli halina mashaka. Kwangu mimi sina mashaka na magoli yaliyofungwa, ila nina mashaka na mwamuzi. Kwa nini? Kwa sababu kuna penalti ya kwanza wakati tunashambulia huko, katunyima penalti ya wazi. Makosa mengi yamefanyika. Kuna mchezaji kamuuliza Tatu, nini hivi unafanya? Anaambia mimi nilikuwa nategemea linesman alinyoshee. Tatu, unashiriki dhambi ya kuwanyima Dar es Salaam Africa. Tuwaambie tu mashabiki wa Simba, hili la leo haliondoi machungu ya kufungwa mechi 6 mfululizo. Sisi ni mashabiki, sisi hatujui mpira.
Sawa, sasa kapteni, tuzungumze kwamba hili limekwisha, tutegemee kuona mechi hii ikiendelea pamoja na yote ambayo yametokea kwenye mchezo wa leo.
Kwanza mechi hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuonyesha upendo wetu, kwa sababu tayari tulianza kutengeneza umoja wa mashabiki wote kuwa kitu kimoja, ili tukutane, tuongee, tubadilishane mawazo, tupendane. Na maombi yetu tuliyapeleka mbele ya viongozi wetu wa serikali na wa baraza la michezo, wakatukubalia kwa ajili ya umoja wetu. Tukakubaliana tuitengeneze hii mechi tukiwa kwenye vikao vyetu vya ndani, wote wakina Kisugu, wakina Mzalamu, wote tukakubaliana kwamba tunakwenda kucheza mechi kwa ajili ya kushukuru kile ambacho tumekiomba kwa serikali na kimekubalika. Sasa tukawe supporters wa timu yetu ya taifa. Tunaenda kucheza mechi. Ni mechi ambayo ilikuwa inaleta upendo, amani na mshikamano na kuwa pamoja mashabiki. Sisi mashabiki ni ndugu, kumaliza uadui.
Kumaliza uadui.
Ugomvi wetu sisi ni ndani ya dakika 90 zikiisha, mimi nimeshinda nikutambie, na wewe ukishinda mtu wa Simba ucheke kama alivyocheka wanamuita nani? Hapana, hapana. Kuna wanamuita nani?
Mzaza Mangungu.
Starboy. Simba mkishinda mkacheke kama Starboy Mangungu alivyokuwa na furahi. Ndio kitu tunachokuwa tunakifanya sisi, lakini wewe unakuja kutuharibia mchezo, unakuja kutuletea watu wengine sijui wanachezaga ndondo wapi, unaelewa? Ukiangalia ni sura ambazo hazipo kabisa. Kwa kweli nimeumia sana, nimesikitika sana. Mwanzo tulipewa line up kabisa, namuona Williams wa Simba, najua basi hapa hii mechi mimi nainua, lakini maskini ya Mungu kuja kuingia, nimevaa viatu vizuri, lakini kutokana na kile kilichoonekana sikuweza kupata nafasi. Yeah.
Sawa, sasa tutegemee kuona uadui umeisha au kwa kiki ambacho kimetokea uadui utaendelea bado?
Sisi hatuna uadui, tuwaambie Watanzania, sio kwamba tunachokifanya ni kutengeneza umoja wetu.
Kwa kilichotokea kimeishia.
Kilichotokea kimeishia hapo. Tunamshukuru Tatu Malogo pamoja na Ahmed Ally kutuharibia, na yote hayo ni kwa sababu Ahmed Ally alikuja kwenye mazoezi ya Yanga akaona namna ambavyo Godi Yanga anafunga magoli, namna ambavyo watu wanafanya vitu, unaelewa, akaona hii kweli milioni 20 hawa watu wanachukua, akatuletea maamuzi kuja kutuharibia mechi. Tumshukuru kwa yote aliyotufanyia, lakini all in all sisi ni wamoja, tutaendelea kupendana. Tunaipongeza sana serikali kwa kutusapoti, tunampongeza sana mkuu wa wilaya ya Ilala kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutusapoti, na tunamshukuru pia Rais wa DASIT kwa kile alichokifanya. Ametuwezesha toka siku ya jana tukapata nauli, tukapata kujikimu na mambo mengine. Tuwapongeze wote, tunawaomba wakati mwingine ikiwapendeza jiandaeni pambano, lakini masharti yake wacheze wale mashabiki ambao ukimuona Kobisi amedaka amecheza mshabiki ambaye hata akipiga shuti hapa na pale aliendi. Waache wao, ukileta watu wengine wanatuharibia mechi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.